Na myombo kwa unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, ikiwa tarehe 16 za mwezi wa 11 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, waziri wa kilimo Muhindo Nzangi awasili na kuleta ujumbe kutoka kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Rwanda, serikali ya Kigali inatakiwa kufanya mazungumzo na FDLR kabla ya sisi kulazimishwa kufanya mazungumzo na M23. Doha, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wasaini mkataba ya awali na magaidi wa M23 huko nchini Qatar. Na mkumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hiyo, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako pia utakutanana na matukio mengi ambayo yako nazidi kurindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako waziri wa kilimo Muhindo Nzangi awasili na kuleta ujumbe kutoka kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kupitia Wizara ya Kilimo, Ufugaji pamoja na hali ya chakula nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri wa sekta hiyo ameweza kuwasili jijini Uvira Muhindo Nzangi, huku akiwasalimu watoto wa Uvira na kuwaletea ujumbe kwamba nimetumwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo niwafikishie ujumbe ufuatayo. Katika haya ambayo aliweza kuyazungumza, ikiwepo kuweza kuzindua upya kiwanda cha sukari cha Kiliba na viwanda vingine ambavyo vilikuwa vimeharibika miaka mingi iliyopita. Mengi na zaidi, huyu hapa Bwana Muhindo Nzangi, na huku pia akisifia Uvira kuwa ndiyo chachu ya kuwazuia magaidi wa M23, na sifa ya Uvira inasikika kote duniani.
System nzuri, lakini nilikuja kwa mambo ya kulima. Tulikuja sababu mnajua president alinunua vitu mingi iwepo mamule ambayo iko pale Bwegera sababu ya kusaidia watu kufanya kilimo hapa Uvira mzuri na kupata chakula. Sasa hivyo vitu vimeikala pale muda mrefu, bado havijaanza fanya kazi. Ndio maana nilisema nikuje niangalie namna gani vitaweza kutembea tena. Unajua kama katika hii region tulikuwa vile vile na Sikeri Kivu ambayo mlikuwa naita zamani Sikeri ya nini? Ya Kiliba. Nayo imeikala muda mrefu. Wakati zilipita ilipatiliwa watu wa Tanzania waweze kuitengeneza, lakini inaonekana nao wanafanya nini? Wanafanya na uzembe kidogo. Ndio maana tunakuja ili tuone namna gani hiyo kiwanda kubwa inaweza tena kurudilia kazi yake, kusudi wale ambao walikuwa wanaishi na mambo ya sukari waweze kuendelea kupata chakula yao kupitia pale. Hivi sitasema mingi, nitawaambia tu aksanti kwa sababu munaendelea kucroire ku République Démocratique du Congo, nchi yetu. Nitawaambia aksanti sababu munaendelea kuresiste kama waresista. Nitawaambia aksanti sababu munaendelea kusoutenir Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni president wetu. Nitawaambia vile vile aksanti sababu mlikubali kupokea gouvernement provincial ya Sud Kivu kupitana na matata ambao walipata Bukavu, wakakuja hapa mkawapokea vizuri. Nitawaambia vile vile nitaprofite kupatia pole na accent kwa askari jeshi wetu ambao wako hapa wanaendelea kufanya kazi ya mzuri na wenyewe mnaendelea kuwapatia confiance. Nitaprofite vile vile kuweza kuwashukuru wa policier ambao Na nyie hapa ndio mwenye aliweza kuconvaincre wana wakubwa wa nchi kusema hao vijana mnawaita vijana ni wazalendo, wanaweza kutusaidia kufanya kazi. Lakini msikilize, mimi nawaambia kitu moja. Mimi wananiita mzalendo mkuu. Mzalendo ni mtu mwenye anaitika kuacha kazi yake na kwenda kupigania nchi. Haiko vile. Mzalendo haiko commerçant wa silaha. Mzalendo haiko mjambazi. Mnasikiliza? Mzalendo haiko groupe armé. Mzalendo ni mtu mwenye anasema hii saa mimi nakamata silaha nisaidie nchi yangu isifanye nini? Isianguke. Ndio maana nitawaambia wazalendo wote wenye wako pale, lazima muendelee kujicomporter na dignité yote, sababu ile jina ya mzalendo leo katika nchi mzima imekuwa symbole ya résistance. Tusionekane mambo ya kuiba, tusionekane mambo ya kupiga maasi ovyo ovyo, tusionekane mambo ya kulipisha matax, sababu mzalendo ni mtu mwenye iko digne. Na leo nitaweza kuambia message ya kusema République Démocratique du Congo yote iko fier na kazi yenye wazalendo wamefanya mpaka sasa hivi. Lakini tuendelee kucommuniquer na kucollaborer na jeshi yetu ya Kongo, sababu katika nchi lazima jeshi ndiyo ikuwe na dessus kwa mambo yote ambayo yanafanyika. Hivi nitawaambia asante sana kwa kunipokea. Nimeona chama kubwa UDPS pale wanakuja kunipokea, asante. Nimeona chama ingine kubwa AFDC wamekuja kunipokea, asante sana kwenu. Nimeona Bireke pale wamekuja kutupokea, asante sana.
Na baada ya taarifa hizo kutoka kwa Waziri Muhindo Nzangi jijini Uvira, tujielekeze huko Kigali ambako serikali ya Kigali inatakiwa kufanya mazungumzo na FDLR, sio RDC kulazimishwa mazungumzo na M23. Amezungumza hivyo Prince Epenge, msemaji wa Umoja wa Lamuka, kupitia moja kati ya vipindi jijini Kinshasa. Prince Epenge ambaye amekuwa ni msemaji wa Lamuka ametaka jamii ya kimataifa iweze kulazimisha kwanza Rwanda na wao pia kufanya mazungumzo moja kwa moja na FDLR, badala yake wasilazimishe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya mazungumzo na M23. Rwanda wanatakiwa kuanza kuzungumza na FDLR. Kama FDLR wamekataa kurudi Rwanda ni kwa sababu wanataka pia mazungumzo na Rwanda, maana wao ni Wanyarwanda na wanatakiwa kurudi kwao ili waende kujenga nchi yao. Rwanda imekuwa ikisimamia masuala ya mazungumzo kati ya Kongo na M23 huku ikijiengua na kukwepa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na FDLR.
Bakonzi ya FDLR balobi na RFI ete bango baa na problème te, bakolongwa na Congo. Mais ce qu'ils veulent, ils veulent rentrer au Rwanda. Mais balingi que dialogue inter-rwandais esalama. Mais pourquoi on n'oblige pas Paul Kagame d'organiser un dialogue inter-rwandais? Parce que le jour où Kagame fera un dialogue inter-rwandais, les FDLR qui sont des Rwandais vont rentrer, ils vont négocier, ils vont chercher la paix entre eux. Parce qu'en définitive, ce sont des citoyens rwandais. Bon, au Congo, nous voulons dialoguer entre nous. C'est bon. Tokobenga Nangaa azali congolais, Nangaa akoya na dialogue. Tokosolola entre biso na biso. Mais pourquoi on n'oblige pas Paul Kagame d'avoir aussi un dialogue inter-rwandais? Le Congo organise son dialogue avec ses fils. Les Rwandais organisent également un dialogue avec ses fils, ses filles et ses fils. Et comme ça, moto na moto amema masumu na ye. Chaque pays s'occupe de ses oignons, de ses affaires. C'est quoi cette histoire-là où on dit Congolais, organisez un dialogue entre vous, mais Congolais, occupez-vous également des FDLR qui sont Rwandais? Non.
Na muko nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Feza Daletesha, Akis Kandeke, Asimwe Baguma Samuel from Czech Republic, ikiwa unasikiliza Baraka1 TV na pia unafuata matangazo yetu kutoka maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kigali. Tuingie Doha ambako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 wasaini mikataba ya awali. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Kinshasa pamoja na magaidi wa M23 hiyo tarehe 15 za mwezi wa 11 2025 umeweza kusainika mikataba huko maeneo ya Qatar ndani ya jiji la Doha. Mikataba hiyo ambayo inapelekea mambo yafuatayo: kuhakikisha kwamba wafungwa wanakuwa huru wa pande zote mbili, na pia kuweza kuacha matumizi ya risasi, ikimaanisha kwamba pande zote mbili zikubaliane na masuala ya CCLF, na pia kuweza kupitisha nafasi ya chakula kuwafikia walengwa wenye kuwa kwenye matatizo ya kivita maeneo ambayo yako chini ya mikono magaidi wa M23, na pia kuweza kurudisha upya uwepo wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kila maeneo, na kuweza kuhakikisha kwamba magaidi wa M23 wanaingizwa ndani ya mipango ya kuweka silaha chini, na pia kuweza kutambulika kisheria kila mtu na maeneo ambako ametokea na kile ambacho iko na kifanya ni kitu gani, na pia kuhakikisha sheria inakuwa iko huru kuweza kufanya kazi yake kwa wale wote ambao walihusika na makosa na uhalifu wa kivita. Hayo ni miongoni mwa mambo yaliyosainiwa huko Doha kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na magaidi wa M23. Mengi na zaidi, mwakilishi wa M23 akitupa ripoti kamili kutoka Doha nchini Qatar.
Nous venons de signer un accord cadre de Doha, un accord cadre bilatéral entre le gouvernement de la République démocratique du Congo et l'AFC M23. Cet accord que nous venons de signer contient 8 protocoles qui englobent les causes profondes des conflits. Et en fait, ces protocoles sont comme des chapitres et qui seront développés. Ces protocoles sont des causes profondes combinées qui seront négociées, puis signées, et ce sera la consécration d'aboutir à un accord de paix global. Les protocoles vont déterminer les matières à discuter, les calendriers des mises en œuvre et les acteurs qui vont procéder à cette mise en œuvre. Dans cet accord cadre signé, il n'est assorti aucune clause contraignante, c'est-à-dire il n'y aura ni modification de la situation sur le terrain, ni aucune activité quelconque jusqu'à ce que le protocole soit débattu, négocié, discuté l'un après l'autre jusqu'à la conclusion finale d'un accord global de paix. Donc notre population peut patienter. Le chemin est encore long. Nous saisissons l'occasion pour remercier le président américain Donald Trump et les États-Unis, mais aussi l'émir du Qatar et les Qatar qui a parrainé ces pourparlers, qui en fait qui vient nous franchir une phase importante dans la résolution pacifique des conflits dans notre pays.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu asubuhi ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 11 2025 saa 12 asubuhi saa za Afrika ya Kati ikielekea saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye nilikuwa nakurushia haya matangazo. Mengine tukutane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.